Yes, asante sana. Karibu katika matangazo yetu haya hapa ya jioni, mpenzi mtazamaji, na jioni hii hapa tuanzie kule nchini Irani, ambapo kule Irani tunaambiwa kwamba mahakama ya juu imebatilisha hukumu ya kifo cha mwanaharakati na rapa anafahamika kwa jina la Saheli. Mahakama ya juu ya nchini Irani imebatilisha hukumu ya kifo kwa mwanaharakati rapa Saheli siku ya leo Jumamosi Juni 22. Wakili wake ametangaza hiyo. Akiwa gerezani kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa na nusu, alihukumiwa kwa kuunga mkono harakati za maandamano ya mwaka wa 2022 yaliyoanzishwa baada ya kifo cha Mahsa Amini. Wanasema mahakama ya juu ya Irani imebadilisha hukumu ya kifo kwa mwanamuziki maarufu wa muziki wa rapu anafahamika kwa jina la Saheli aliyefungwa jela kwa kuunga mkono maandamano ya nchi nzima yaliyotokana na kifo cha Mahsa Amini. Wakili wake ametangaza siku ya leo Jumamosi hukumu ya kifo kwa mwanamuziki huyo imebadilishwa. Amele amesema katika chapisho lake katika mtandao wa X, akiongeza kwamba mahakama ya juu imeagiza kesi yake kusikilizwa upya. Mwanamuziki huyo mwenye umri wa miaka 33 alihukumiwa kifo mnamo mwezi Aprili 2024 kwa rushwa duniani, moja ya mashtaka makubwa zaidi nchini Irani. Mahakama ya Irani imemshutumu jamaa huyo kwa uchochezi pamoja na uasi, mkusanyiko, njama, propaganda dhidi ya mfumo wa kuitisha ghasia, kulingana na wakili wake. Thomas Saheli alikuwa ni kiongozi mkuu wa vuguvugu la mwanamke Maisha Uhuru, na aliunga mkono kupitia nyimbo zake na kwenye mitandao ya kijamii katika vuguvugu la maandamano lililozushwa baada ya kifo cha Mahsa Amini, mwanamke wa Kikurdi wa Irani aliyekamatwa Septemba 16 mwaka wa 2022 na polisi wa maadili ambao walimshtaki kwa kukiuka kanuni kali za mavazi kwa wanawake. Kutoka nchini Irani, mpenzi mtazamaji, twende kule Afghanistan ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo haitarejeshwa katika Umoja wa Kimataifa bila maendeleo ya haki za wanawake. Vikwazo vya haki za wanawake vinaendelea kuzuia jumuiya nakwambia kwa Afghanistan katika jumuiya ya kimataifa. Afisa mkuu wa Umoja wa Mataifa amesema siku ya jana, akibainisha kuwa ushiriki uliotangazwa na serikali ya Taliban katika mazungumzo huko Doha. Wanasema tangu kurejea kwa madarakani, mamlaka ya Talibani haijatambuliwa rasmi na nchi yoyote, na kutumia tafsiri kali zaidi ya Uislamu na kuongeza hatua ya ukombozi dhidi ya wanawake, sera inayoelezwa kama ni ubaguzi wa kijinsia na Umoja wa Mataifa. Wanasema hili limekuwa ni suala la mzozo kati ya Umoja wa Mataifa pamoja na Taliban tangu walipotwaa tena udhibiti wa Afghanistan mwezi Agosti 2021, na jumuiya ya kimataifa inaendelea kuhakikisha nchi hiyo haiwezi kurejeshwa tena kwenye umoja huo mahadamu haki za wanawake pamoja na wasichana zinaendeshwa kinyume. Huu ndio ulikuwa ujumbe kutoka kwa wanadiplomasia siku ya jana katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Hatimaye ushirika wa serikali wa Taliban huko Doha wiki ijayo hautakuwa halali ambao wangeweza kutarajia, anaripoti mwandishi katika eneo hilo. Mkuu wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Afghanistan ameorodhesha na kusikitishwa na vikwazo vingi vilivyowekwa kwa wanawake wa Afghanistan walioshutumu wazi kwa wazi na kusababisha hali ya sintofahamu. Tunajua kwamba kuheshimu haki za wanawake ni mstari mwekundu wa Umoja wa Mataifa ambao hautaki, anakuambia, kuacha tena. Mkuu wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Afghanistan aliorodhesha na kusikitishwa na vikwazo vingi vilivyowekwa na wanawake wa Afghanistan. Aliwashutumu wazi wazi kwa kusababisha hali ya sintofahamu. Tunajua kwamba kuheshimu haki za wanawake ni mstari mwekundu wa Umoja wa Mataifa ambao hautaki kuacha tena. Lakini hili anakuambia kutofanya mamlaka ya Taliban kupoteza nafasi yake katika mkutano wa wawakilishi wa mashirika ya kiraia ya Afghanistan utakaofanyika mjini Doha, kila kambi anakuambia kwa wakati wake.
Jumuiya ya kimataifa ilianzisha mchakato mwaka jana wa kujadili kuimarisha dhamira yake kwa Afghanistan kupitia mikutano ya wajumbe wa Afghanistan huko Doha chini ya usimamizi wa Umoja wa Mataifa na mbele ya wawakilishi katika mashirika ya kiraia wakiwemo wanawake. Mamlaka ya Talibani imehakikisha kwamba watahudhuria duru ya tatu ya mazungumzo nchini Katari iliyopangwa kufanyika Juni 30 pamoja na Julai 1. Walitengwa kwenye mkutano wa kwanza wa mwezi Mei mwaka wa 2023 na kisha wakakataa kushiriki katika mkutano wa pili mnamo mwezi Februari, isipokuwa wanachama wake walikuwa wawakilishi pekee katika nchi hiyo. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa katibu mkuu wa Umoja wa UN ameonya kuhusu mzozo wa Israeli pamoja na Hezbollah. Katibu mkuu katika Umoja wa Mataifa Antonio katika taarifa yake ameonya kuhusu uwezekano wa kinachotokea katika ukanda wa Gaza kwamba kinaweza kikatokea tena Lebanoni. Anasema hayo yanajiri wakati huu mabadiliko katika mpaka wa Lebanoni. Hayo yanajiri wakati huu makabiliano katika mpaka wa Lebanoni kati ya jeshi la Israeli pamoja na wapiganaji wa Hezbollah wanaungwa mkono na Irani yakiripotiwa kuongezeka katika siku za hivi karibuni na kuzua wasiwasi wa mzozo wa Mashariki ya Kati. Onyo la katibu mkuu huyo wa UN limekuja wakati huu wanajeshi wa Israeli wakiongeza kasi ya mashambulio katika ukanda wa Gaza, ambapo hospitali moja katika eneo hilo ikisajili vifo vya watu 30. Katika upande mwingine, jeshi la Israeli limethibitisha kuendelea kutekeleza mashambulio katika ukanda wa Gaza, hatua inayokuja baada ya shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu kusema kwamba watu 22 waliokuwa wamepewa hifadhi katika moja ya ofisi zake katika eneo la Palestina waliuawa katika shambulio. Mapigano yameendelea kuripotiwa mapema siku ya leo Jumamosi, mashuhuda wakiripoti makabiliano mazito kati ya kundi anakwambia lenye silaha pamoja na wanajeshi wa Israeli katika ukanda huo. Hayo yanajiri wakati huu jeshi la Israeli pia likiripoti kuendelea na operesheni zake katika katikati mwa mji wa Gaza, ambapo limesema limewaua wapiganaji wa kigaidi na kuharibu ngome zao. Makabiliano katika mpaka wa Lebanoni yalianza mwezi Oktoba tarehe 7 baada ya wapiganaji wa Hamasi kutekeleza mashambulizi mabaya katika ardhi ya Israeli. Mashambulio hayo yalisababisha vifo vya watu 1194, wengi wao wakiwa ni watoto, kwa mujibu wa takwimu rasmi za jeshi la Israeli. Wapiganaji wa Hamasi waliwateka raia wa Palestina, ambapo kati yao 116 bado wanazuiliwa katika ukanda wa Gaza. Jeshi limesema watu 41 kati yao wanaaminika kuwa wameuawa. Na Umoja wa Afrika umependekeza kuundwa kwa kikosi kipya kwa ajili ya Somalia. Baraza la Usalama la Umoja wa Afrika limependekeza kubuniwa kwa kikosi kipya anakuambia cha muda kitakachosaidia vikosi vya usalama ndani ya Somalia kujiandaa kulinda taifa hilo baada ya kikosi kilichoko sasa cha mpito cha ATMIS kukamilisha muda wake wa kuhudumu nchini humo. Katika kikao kilichofanyika mjini Addis Ababa Juni 21, baraza hilo limeafikia kwamba kuna haja ya kikosi cha ATMIS kubadilishana mamlaka na kile kipya ambacho kitatangazwa hivi karibuni ili kuendeleza majukumu yake. Wanasema kikosi hicho ambacho kilibuniwa mwaka wa 2022 kinatarajiwa kukamilika Disemba mwaka wa 2024, huku tayari wanajeshi takriban 3,000 wakiwa wameshaondoka Somalia. Awamu ya nne ya kupunguza wanajeshi hao inaanza Juni 2024, ambapo wanajeshi karibia 2,000 wanatarajiwa kuondoka Somalia na kambi walizosimamia kukabidhiwa wanajeshi wa Somalia ifikapo Disemba. Wanasema wanajeshi wengine karibia 2,000 wanatakiwa kuondoka. Mojawapo ya majukumu kuu ya kikosi kitakachoingia Somalia baada ya ATMs kuondoka ni kusaidia vikosi vya usalama vya Somalia kukabiliana na tishio la usalama katika nchi hiyo. Lakini kabla ya mwisho wa mwaka wa 2024, AU inatarajiwa kutuma maombi kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuweka mipango ya kufadhili kikosi kipya cha sasa. Somalia tayari imeshatuma Maombi kwa UNSC kutaka kikosi cha Umoja wa Mataifa cha UNISMO kinachosaidia na ATMS kulinda usalama nchini humo kuondoka ifikapo mwishoni mwa mwaka wa 2024.